Pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amemsuta Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kupinga ripoti ya NADCO ambayo iliongozwa naye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Stephen Nzioka anaarifu zaidi kutoka maeneo ya Makueni.
Mudavadi amesema kuwa licha ya upande wa Azimio kuwa na nafasi sawa na wenzao wa UDA kwenye mazungumzo hayo, ni kinaya kuona chama cha Jubilee kikipinga mapendekezo ya ripoti hiyo.
Ni kwa nini Uhuru Kenyatta na timu yake sasa hawataki kuheshimu matokeo ambayo yametolewa na wenyekiti wa Kalonzo na Kimani Ichung'wah? What is the double game here? Hili ndio swali mimi nataka niwachie watu wa eneo hii kwamba why are we be taken in circles?
Wakati huo huo, Mudavadi alisisitiza kwamba kuna umuhimu wa kuunga mkono ripoti hiyo kwa mustakabali wa pamoja wa kisiasa ili ripoti hiyo kuelekea bungeni.
Let us respect that due process. Let us respect that due process. Na ile report sasa imeenda kwa, itashikiliwa na hawa bunge, wakifungua bunge hivi karibuni ndio watajadiliana na watupatie mwelekezo.
Suala la gharama ya maisha pia ilichipuka kwenye hafla hii ya maombi ya kutoa shukrani ya Terry Mbaika kwa kuteuliwa kama katibu mkuu katika wizara ya ugatuzi.
Wakituingilia ati tunapeleka watoto wetu nje. Wacha niwaahidi, hiyo nje ni afadhali kuliko kukaa hapa kwa shopping center bure, si ni kweli? Kazi ipatikane hapa, tutawapatia kazi hapa. Ipatikane nje, tutawapeleka nje. Kama sasa mimi hii week nimeenda huko, na mimi na rais tukaongea na serikali ya Israel, wametupatia vijana nafasi 3,000.
Viongozi kutoka upande wa Ukambani ambao wameteuliwa na serikali wakitakiwa kutia bidii kuleta maendeleo Ukambani kama mojawapo ya njia za kuhakikisha Rais William Ruto amepata umaarufu Ukambani.
Issues of water, issues of roads, and every other sector of development, we are really asking the government, and the government, if you ask these people, government is steady.
Sisi wale tuko serikalini vile vile tuungane pamoja, tuhakikishe tumesukuma gurudumu ya Mheshimiwa Rais vile anazunguka akihakikisha maisha imekuwa afadhali.
Na leo vile nimeona watu wamekuja kwa function ya Terry, na mkiendelea hivyo, Bishop atatuombea, Prime Cabinet Secretary, Deputy President na President, mkija huku na tukifanyia watu wetu maendeleo, hiyo uhuru ya kutoka kwa opposition tuingie kwa serikali itakuwa ni uhuru na uhuru wa milele.
Mbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse alikuwa na wakati mgumu, wananchi wakimzomea kuhusiana na bei ya mahindi.
Leo wakati nilikuja, nimeenda hapa Mkuyuni, kilo moja ya mahindi nikaambiwa ni 45 na pahali panauzwa pesa nyingi ni 50 shillings. Kweli mahindi haijateremka? Mwe ni museo na mavinda onthe.
Ni hafla ambayo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amekiri kuwa hali ya maisha inaendelea kuwa ngumu. Kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Steven Nzioka.
Nam, asante sana Stephen Nzioka. Na Wizara ya Afya nchini imeanzisha hazina ya dharura ya kushughulikia